Mtoto wangu na uchaguzi na nini na international reactions vile vile nimefuatilia. It's quite good international reactions. Kulikuwa na very very good mood in international reactions, to tell you the truth. Tume vile vile tume analyze the situation, but still we are not so sure. Kama nilivyosema jana kwenye space moja, alafu wakanitoa, manake kusema la ukweli watu hawapendi. Yes, you got a leader now. Yes, you have somebody to show you the way forward in opposition against CCM. Lakini problem yetu, hasa sisi ambao tuko ghaibuni, hivi vizingiti vilokuwepo hivi, je, huyu opposition leader anaweza kuweka mguu? That is our problem. Maana kuna vizingiti bado, kama unavyojua, vizingiti vipo, ambavyo vizingiti ambavyo vimewekwa na chama cha dola, ambavyo wameweka vizingiti vitatu, jeshi, usalama taifa, polisi na siasa. Siasa of course ni yao, fahamu. Na normally serikali inaendeshwa kwa katiba, haiendeshwi kwa kitabu cha rangi kijani au kwa kitabu cha constitution ya political party ambayo iko kwenye serikali. Nafikiri unanifahamu Maria. Inaonyesha kuwa serikali yenu ya Tanzania haiendeshwi kwa katiba, inaendeshwa kwa kitabu cha rangi kijani. You agree with me, Maria? Unanikubali?
Yes.
Sasa je, what is the way forward? What is the way forward? Vipi? Manake umma ndo hayo, kila siku nilikuwa nazungumza hayo kwa manake sasa hivi ndo umekuja kwa nguvu ya umma. Nguvu ya umma ndio ile ile nilokuwa nasema kila siku, lazima ule umma uamke, usimame kidete. Wakati Martin Luther King, huu ndo mwezi wa Martin Luther King kama mnavyojua, wakati Martin Luther King alikuwa akipigania, walikuwa na very very good leader Martin Luther King. Akienda kanisani anazungumza, akienda kwenye maendeleo yupo, uko kwenye maandamano, kila pale unamwona yupo Martin Luther King, yuko mbele tu. Martin Luther King yuko mbele tu. Na kabla huyu Lissu hajapata, nilisema Lissu is the Nelson Mandela of Tanzania, lakini mshapata huyo Nelson Mandela. Je, umma vipi watamfata huyu Mandela wetu? Muko tayari? Leo huyu Mandela akienda njiani mtamfata, hata ikiwa vile vizingiti vishawekwa njiani. Je, atapita juu ya vizingiti? Je, mtamfata? Huu umma muko tayari? Na vipi huyu Mandela atafanya umma umfate? Hichi kizingiti chengine ambacho Lissu anacho, political ideologies, political strategies ambayo kila siku alikuwa akiyazungumza kabla Lissu hajasema kwenye mikutano yake ya kupigania kuwa mwenyekiti. Nafikiri unakumbuka Maria, nilikuwa nikizungumza political strategies, financial strategies na civic strategies. Nilikuwa nikizungumza mara nyingi katika spaces zako, na ndio yale yale aliyotumia katika kupigania umwenyekiti na kafuzu kapata mwenyekiti. Lakini umma, je, muko tayari kumfata? Na ikiwa umma utakuwa ulinzi wa huyu Mandela, basi utakuwa ulinzi wa demokrasia na haki Tanzania. Narejea tena hapa nachokisema. Ikiwa umma utamfata huyu Lissu ukawa ulinzi, basi utakuwa ulinzi wa huyu Mandela na ulinzi wa demokrasia na haki ya Tanzania. Bila hilo, I don't see any way forward. Tutakuwa tunacheza makida makida. Kaja Mwabukusi, TLS, kaja Lissu, Chadema. What is next? The next ni umma. The next ni umma. Na umma ndo ulinzi. Imlinde huyu Mandela na italinda demokrasia na haki ya kupata kile mnachokitaka Tanzania. Hii amani, slogan ya CCM ipo toka zamani, tulikuwa na amani toka kabla uhuru sisi. Amani ilikuwepo, bendera ya amani ilikuwepo mpaka tukampa Zanzibar, tukampa urais amani vile vile. Lakini je, haki ipo? Mbona haizungumzwi hii haki? Hichi ndio kitendawili ambacho Watanzania munacho, na kitendawili hichi ninyi wenyewe mseme tega. Mimi nakupeni mji, mji wenu ni Dodoma, mkatafute haki yenu, mkaitafute demokrasia yenu. Lakini msiseme tu kwa oh, tumepata Lissu, Lissu hodari, Mbowe alikuwa hivi, Mbowe hajafanya kitu. Yes, hajafanya. Yes, he was not, he didn't follow those principles, yes, he didn't. Lakini sasa Lissu yupo sasa hivi. Je, mko tayari? Mmelala ukucha mbele ya ile nini? Kuona kuwa Lissu atakuwa mwenyekiti wa Chadema. Lakini je, msilale tu, lakini muamke kufata ile njia ambayo ataipita kulinda ile demokrasia na haki ya Tanzania. Asante binti Matlai Shams. Sitaki kusema sana na kuachilieni.
Sawa sawa.